Evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Party leader wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Odinga pamoja na mwenyekiti wake Gladys Wanga sasa hivi wapo taabani baada ya kumfurusha Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Masaibu yalianza kushuhudiwa kule Mombasa ambako ndio walikuwa wameanza ziara zao za Linda Ground, ziara zao za kampeni na ziara zao za kisiasa. Walikuwa heckled, wananchi wakawafukuza. Wakijaribu kuzungumza na wananchi wanawaheckle, wanawauliza Sifuna yuko wapi, Babu Owino yuko wapi, nyinyi ni wasaliti, nyinyi ni waongo, nyinyi mmenunuliwa. Yaani hawa viongozi sasa hivi sijui wataingia wapi kwa sababu ground inazidi kuwakataa. Baada ya kutoka kule Mombasa, Gladys Wanga akaamua kuingia ground peke yake kule Ahero, Kisumu County, lakini hali ikakuwa ni hiyo hiyo. Akijaribu kuzungumza, wananchi wanapiga kelele wakisema Babu Owino, wanasema Edwin Sifuna, wanamuuliza yuko wapi. Yaani kuna viongozi ambao watazamaji wangu ndani ya ODM bila kuzungumza na wananchi, wananchi hawawezi wakaridhika kabisa. Ground imeenda, na sasa kama kuna viongozi ambao wako na kibarua kigumu kurudisha imani yao kwa wananchi ni hawa viongozi ambao wamechukua usukani wa ODM sasa hivi wakiongozwa na Oburu Odinga. Kabla sijaendelea kuwafahamisha masaibu ambayo yanazidi kumkumba Gladys Wanga pamoja na Oburu Odinga kule Migori County ambako wameingia ground tena kwa mara nyingine ya kuendelea kulinda ground na campaign zao, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa ODM ya two term ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Wananchi wamesema enough is enough. Sisi tunataka kuhutubiwa na Babu Owino, sisi tunataka Edwin Sifuna. Wako wapi? Na ninaona dakika ya mwisho hawa viongozi wa ODM ambao wanaongozwa na Oburu Odinga hawatakuwa na budi ila kurudisha Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino ndani ya ODM, kwa sababu endapo mambo yataendelea kushuhudiwa vile mambo yalivyo sasa hivi, inamaanisha kwamba wananchi hawatakuwa wanahudhuria hizi mikutano za Oburu Odinga, kwa sababu tayari imeanza kushuhudiwa ile turnout ambayo ilikuwa kule Mombasa ilikuwa ni kidogo ukilinganisha na vile ambavyo maelfu ya Wakenya, maelfu ya vijana wa Gen Z walijitokeza kwenye mkutano wa Edwin Sifuna kule Kitengela. Sasa hebu niambie watazamaji wangu, itakuwaje mnakataliwa mpaka manyumbani kwenu? Sasa hivi wako kule Luo Nyanza, wako kule kwenye ngome zao kubwa za kisiasa, lakini hali ni hiyo hiyo, wanakumbana na mambo ya aibu, wanakuwa heckled, wanazomewa na hata wanalazimika kukatiza zile hotuba zao na kuondoka kwenye hayo maeneo. Wananchi wakisema hapana ni hapana. Sasa mtajificha wapi? Mtaenda wapi mweze kukubalika? Kwa sababu kama hamuwezi kukubalika kwenu, ni wapi ambapo pengine mtaenda kukubalika? Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea yale masaibu ambayo Gladys Wanga anaendelea kukumbana nayo pale ground katika ziara zao za kuendelea kuungana na William Samoei Ruto ndani ya hii broad based government na kuendelea kumtetea William Samoei Ruto waweze kufanya coalition. Na unaona baada ya kufurushwa kwa Edwin Sifuna ndio mpasuko zaidi unazidi kushuhudiwa ndani ya ODM. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu kutoka kule Migori kule Rongo, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunasema ya kwamba tunasonga mbele na tunasonga mbele nyuma ya Dr. Oburu Oginga kama party leader wetu, na tumekubaliana kama chama tunaingia katika mazungumzo na vile chama ambao tuko na fikra sawa, lakini wale ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wanaeneza ukabila, ni wale ambao wanaeneza chuki, ni wale ambao wanafikiria kuna wengine ambao hawafai na wengine ambao wanafaa. Hao hatutazungumza nao, lakini tutaingia mazungumzo na tutahakikisha ya kwamba yale mambo ambayo iko katika 10 point agenda, kwa sababu hapa Rongo kuna watoto wetu waliuawa Nairobi ama hapa wakati wa maandamano. Lazima hii maneno ya 10 point agenda ya compensation of victims of post election violence, lazima sisi kama ODM tushikilie. Na sisi tunaambia wale wabunge ambao wako bunge waweke pesa ya compensation ya wale watu ambao waliumia wakati wa maandamano, wale ambao walikufa, pesa iwekwe hapo ndani, watu wapate compensation. Ile 10 point agenda iko na mambo ya kazi kwa vijana. Vijana wanakaa bila kazi, vijana wanahangaika. Sisi tunataka tuzungumzie ile maneno ya kazi, vijana wetu wapate.
Ile maneno ya pesa kwa mfuko ya kina mama lazima ipatikane, ndio wamama wapate pesa nani mfukoni. Pesa ya ugatuzi ya devolution lazima iongezwe. Hiyo ni mambo ambayo pia tunasongesha wapi? Kora wacho Kiswahili gote joronga wacho kosoka wacho. Jorongo wiye. Jorongo wiye. Jorongo wiye. Jorongo untie. Adwa ni mondo ji one ni ji oyie nyaka tung'. Adwa mana bate yamo, bate yamo, bate yamo, bate yamo, bate yamo. An assurance madwa miyou. Assurance madwa miyou. Chamb Raila Odinga ok wabi we kethre. Chamb Raila Odinga ok wabi we lal. Chambwa ni wang'ni bende ji dhi e yiero. Adwa wacho ne jotelo madwaro piny. Ng'ato ka ng'ato ground. Nikech mae emomiyo wawacho ni.
Mtazamaji, tangu kutengenezwa kwa broad based government sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu, na Wakenya wamekuwa wakisubiri waweze kuona ni mambo gani ambayo yataletwa na hii broad based government, lakini bado kuna 10 point agenda ambazo walikubaliana zitekelezwe kabla ya Februari ama kabla ya March huu mwaka wa 2026, lakini bado hakuna jambo lote ambalo limeweza kutekelezwa mpaka sasa hivi, na ndio unaona ODM ndiposa ingie katika hii coalition ambayo anataka kuifanya na William Samoei Ruto. Je, zile 10 point agenda zitakuwa zimetimizwa? Kwa sababu kuna compensation ya wale ambao waliuawa kwenye maandamano na ghasia za mwaka 2024, 2025. Je, hizo point zimeweza kushughulikiwa kweli? Kazi kwa vijana imeweza kupatikana? Uchumi umeweza kuimarishwa? Sasa hawa viongozi wa ODM ndio wamekuja kugutuka dakika ya mwisho wakati ground imepotea na imeenda na Edwin Sifuna, ndio wanaanza kuzungumzia mambo ya 10 point agenda. Hapo awali hawakuwa wanazungumzia, walikuwa wamekimya. Sasa wamefika mwisho, wanaona ni lazima wamkumbushe William Samoei Ruto zile 10 point agenda ambazo tuliagana ziko wapi, umeweza kuzitekeleza? Unataka tuingie tena kwa makubaliano mengine ya coalition? Je, haya ambayo tulikubaliana kwa broad based government umeweza kuyatamatisha? Lakini sasa mtazamaji wangu, ni nani ambaye anaweza kumuuliza William Samoei Ruto hayo maswali? Hii timu ya Oburu Odinga, watazamaji wangu, iko tayari kupeana hii ODM kwa William Samoei Ruto, kufanya coalition na William Samoei Ruto as long as wao wataendelea kufaidika. Hawataki kujua pale ground mambo yako vipi. Na shangaa wataendaje kwa William Samoei Ruto bila ground? Wataenda peke yao? Nani ambaye atawasupport? Kura zitatoka wapi? Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na mvutano ambao umeingia sasa hivi ndani ya ODM, tofauti na vile ambavyo ODM inazidi kukataliwa. ODM ya two term ni kama sasa hivi haina wafuasi kabisa. Ground wanakataliwa, wanakuwa heckled, viongozi wanakuwa heckled, mpaka Oburu Odinga mwenyewe anajua sasa hivi ground imeenda kabisa. Wanang'ang'ana tu, wanalazimisha kufanya coalition na William Samoei Ruto, lakini hawawasikizi, hawasikizi ground, hawasikizi maoni ya wananchi vile ambavyo wao wanataka ODM iwaongoze kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 27. Na badala yake ndio unaona sasa hivi ground yote imehamia kwenye upande wa Edwin Sifuna. Hii weekend ambayo inakuja, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha watazamaji wangu, kutakuwa na mikutano mingine miwili kule Western pamoja na kule Luo Nyanza. Kule Siaya, team two term ya Oburu Odinga itakuwa inaingia ground na Linda Ground, halafu kwa upande mwingine timu ya Edwin Sifuna itakuwa inaingia Kakamega, Linda Mwananchi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zimeingia sasa hivi ndani ya ODM, na unaona ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga kweli inastahili kuingia kwa mkataba mwingine ama kufanya coalition na William Samoei tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ulike video na pia uweze kusubscribe ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Sana bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.